Kuna misemo fulani hivi ya Kiingereza ambayo huwa inaashiria kwamba mtu amekubali yaishe. Mfano, mtu akikwambia let it go, yani anakuwa amesema ni kama bwana, achana hili jambo lipite, lakini anaweza akakwambia it is what it is, yani hali ndiyo hiyo, unanielewa? Au anaweza akakwambia water under the bridge, yani kwamba maji yamefikia hatua sasa hakuna namna, watu wanaweza wakafanya kitu chochote, au no use crying over spilled milk. Yani hapo huwa anamaanisha kwamba hakuna haja ya kulia juu ya yale ambayo yameisha. Hii ni baadhi ya misemo ambayo ni misemo maarufu sana, ukiachilia mbali so be it au I'm over it au let bygones bygones. Hii ni moja kati ya misemo ambayo imekuwa ni maarufu sana. Sasa mtaniuliza, kwani Guido leo umechanganyikiwa ni aje? Iko hivi. Nimeamua kuzungumza hiyo misemo kutokana na Wamarekani bwana, wameamua kwamba let thing be how it is. Yani mimi nimewahi kuzungumza zamani sana kwamba unajua rais wa Urusi bwana Vladimir Putin, kuna watu fulani hivi ni kama wanaweza kamuona ni mpuuzi au wanaweza kaona jamaa yani ana namna fulani hivi ya kama anaogopa fulani magharibi, au kama jamaa ana overconfidence, au kama jamaa ana huruma sana, au whatever mtu ambavyo anaweza akafikiria. Sasa hiyo misemo ambayo nimewaambia ndio ambacho kimetokea magharibi. Marekani wao ndio ambao walikuwa wanamfanya bwana Volodymyr Zelensky ashupaze shingo kwamba yeye atapambana na Urusi mpaka ahakikishe Putin anauawa. Na vikakaa vikao vya wachawi. Mnakumbukaga kipindi kile wakati operation inaanza, eh? Yaani walikusanyika wachawi kutoka Ukraine, kutoka mataifa mbalimbali yanayopingana na bwana Putin, wakakutana wakasema sasa wanaenda kukaa kikao cha namna gani ya kumroga Putin afe asiwepo kabisa duniani. Lakini sasa hivi ni mwaka wa 4 unaenda huu, Putin yupo anaendelea kutamba. Sasa Wamarekani waliokuwa wanampa kiburi rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, wao sasa hivi wameanza kupokea maagizo ya Putin anataka nini. Najua mnajua. Jana Jumatano ambayo ilikuwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, yule mjumbe maalum wa rais wa Marekani anaitwa Steve Witkoff, ambaye huyu ni moja kati ya wafanyabiashara wa zile mali ambazo hazihamishiki kama ardhi, majengo, walikutana pale mjini Moscow na pamoja na mambo mengine walizungumza juu ya hatima ya mgogoro uliopo kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Sasa baada ya mazungumzo yale, tuliona yule mjumbe wa Urusi ambaye amekuwa akikutana na wa Ukraine ambaye anafahamika kama bwana Medinsky alizungumza akasema yale mazungumzo ambayo wamezungumza Putin na Witkoff, basi mazungumzo yale sasa Putin au watakuja kuyaleta maelezo ya Putin amezungumza nini. Sasa leo tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2025, rais wa Urusi bwana Vladimir Putin amesema kwamba yani yeye ndiyo anayependekeza ni eneo gani ambalo wanaweza wakakaa kwenye meza mazungumzo kufanya mazungumzo na rais wa Marekani bwana Donald Trump. Yani kwa kifupi ni kwamba Trump na Putin muda wote wanatarajiwa kukutana, lakini mtu ambaye anachagua ni wapi ambapo wanaweza kukutana, anayechagua ni bwana Vladimir Putin. Rais Putin amesema kwamba falme za Kiarabu, United Arabs, amesema hii inafahamika kama United Arab Emirates, anasema ndilo linaweza kuwa eneo sahihi linalofaa kwa ajili ya mkutano kati yake pamoja na rais wa Marekani bwana Donald Trump. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na ikulu ya Kremlin, mkutano wa ana kwa ana kati ya marais hao wawili unaweza kufanyika mapema wiki ijayo. Putin ametoa kauli hiyo leo wakati akizungumza na waandishi wa habari baada ya kufanya mazungumzo mjini Moscow na kiongozi wa falme za Kiarabu anayefahamika kama Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Na alipoulizwa kuhusu mahali ambapo wanaweza wakafanyia mkutano na Trump, Putin alisema na nukuu, Urusi na marafiki wengi walio tayari kusaidia, na ameitaja UAE kwa maana ya United Emirates Arabs kama chaguo. Mmoja wa marafiki wetu ni rais wa falme za Kiarabu, ninafikiri tutaamua, lakini ni moja ya sehemu ambazo zinafaa kabisa ambazo anaweza kwenda kuzungumza. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya magharibi, wasaidizi wa rais wa Marekani walianza maandalizi ya mkutano huo mara tu baada ya mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff kufanya ziara jijini Moscow. Akizungumza ni nani aliyeanzisha mpango wa mkutano huo, Putin alisema pande zote mbili zimeonyesha nia na kusema kwamba nani alisema neno la kwanza si jambo la msingi tena. Hii ni kauli ambayo ameizungumza rais wa Urusi bwana Vladimir Putin. Mnakumbuka aliyewahi kuzungumza kwamba yani yale ambayo walikuwa wanayafanya back then hayakuwa na maana, eh?
Huu ni msemo wa Kiswahili. Putin anasema hivi, nani alisema neno la kwanza si jambo la msingi tena? Au inawezekana Kiingereza kinanichanganya. Inasema who said what was first is no longer important, kwamba nani aliyesema yale maneno ya awali hayana maana tena. Huyu jamaa ni Mswahili kama Waswahili wengine. Mkutano wa Putin na Trump sasa rasmi unaweza kufanyika wiki ijayo mwezi wa 8. Matarajio ya mkutano kati ya Putin yameongezeka baada ya ziara ya Witkoff mjini Moscow siku ya Jumatano, ambayo ikulu ya Marekani iliutaja kama mkutano ambao ulikuwa na mafanikio makubwa sana. Lakini taarifa zinasema kwamba Witkoff alipendekeza pia uwezekano wa mazungumzo au mkutano wa pande tatu unaomhusisha Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ingawa Moscow haijatoa maoni kuhusu jambo hili. Sasa nataka niwaambie, never. Yani hakuna namna Putin atakubali akae na Zelensky afu akae na rais wa Marekani Donald Trump. Yani Putin yeye ndiye ambaye anatoa ni nini ambacho anataka kifanyike na anataka kifanyike eneo gani. Alipoulizwa moja kwa moja kama yuko tayari kukutana na Zelensky, Putin alisema kwa ujumla sina pingamizi, inawezekana, lakini masharti fulani lazima atimizwe. Sijui kama mnasikia hii kauli eh? Yani Putin kaulizwa, je, uko tayari kukutana na Zelensky? Anasema in general I have nothing against it. It's possible but certain condition must be met. Yani anasema anaweza kukutana naye ila kuna baadhi ya majambo ambayo yanatakiwa yafanyike kwanza. Ndio maana mimi siku zote naambia, yani wewe hapo ulipo sasa hivi, wewe miliki pesa, halafu miliki silaha, alafu miliki teknolojia, utakuwa ni mtu mwenye kiburi. Yani hata kwenye taifa lako ile ambalo unaishi, miliki pesa au miliki silaha au miliki teknolojia, yani utakuwa na kiburi moja mbaya mbovu. Ndio ambacho kinafanyika pale Urusi. Urusi wanamiliki silaha, wanamiliki teknolojia, halafu wanamiliki pesa. Ndio maana wao ndio wanaamua nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Sasa msaidizi wa Kremlin Bwana Yuri Ushakov amesema Urusi imepokea pendekezo ambalo linakubalika kutoka Marekani kuhusu kusuluhisha mgogoro wa Ukraine kufuatia ziara ya mjumbe maalum wa Marekani Bwana Steve Witkoff. Na Ushakov alizungumza mazungumzo kati ya Rais Putin pamoja na Witkoff yalikuwa ni mazungumzo muhimu sana. Anasema Urusi na Marekani bado zina masuala ya kujadili, huku akikubaliana na kauli ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio aliyesema awali kuwa mazungumzo hayo yalikuwa ni mazungumzo yanayoonesha siku njema. Yani alisema bado tuna safari ndefu, lakini kwa hakika leo tupo karibu zaidi ya safari, tupo karibu zaidi na amani kuliko ambavyo ilikuwa jana ambapo hatukuwa karibu hata kidogo. Msaidizi huyo wa Kremlin ametaja mkutano kati ya Putin na Witkoff ni mkutano kwanza wa kibiashara na wa kujenga, na ameongeza kwamba uhusiano kati ya Urusi na Marekani unaweza kuendelea kwa mwelekeo tofauti kabisa. Huwa ndo siku pekee ambayo anaweza kalala. Sasa rais wa Ukraine amesema ni wakati wa kumaliza vita. Jamani, leo rais wa Ukraine anasema ni wakati wa kumaliza vita. Unajua dunia ina, yani dunia bila unafiki haiendi yani. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alisema hivi, naomba nimnukuu. Sisi tuko tayari, tutapigana until the last Ukrainian. Na mnakumbuka wakati ule yule waziri wa ulinzi wa kule Marekani aliyefahamika kama Lloyd Austin aliwahi kusema kwa Ukraine, na mnukuu, we will support Ukraine until the last Ukrainian. Sasa rais wa Ukraine anasema kwamba jamani, sasa hivi ni wakati wa kumaliza mgogoro. Kauli imetolewa muda mfupi baada ya Moscow kusema kwamba Rais Putin pamoja na Trump wanaweza kukutana mapema wiki ijayo. Zelensky amesema kwamba Ukraine iko tayari kwa mazungumzo na Urusi kwa ajili ya kusuluhisha mgogoro unaoendelea, ikiwemo uwezekano wa mazungumzo kwa ushirikiano wa pande tatu. Na kupitia ujumbe ambao umechapisha kwenye ukurasa wa Telegram, Zelensky amesema kuwa amezungumza na kansela wa Ujerumani Friedrich Merz kuhusu kumaliza vita kwa njia ambayo yeye ameita ni njia ya amani na njia ya heshima ambayo itasaidia kuweka msingi wa usalama wa Ulaya pamoja na maeneo mengine kwa miongo kadhaa ijayo. Lakini pia amesema wako tayari kulikuwa na mazungumzo siku moja kabla kuhusu mifumo inayowezekana ya mikutano ya amani kati ya ngazi ya viongozi katika siku zijazo, ikijumuisha mkutano miwili ya pande mbili na mmoja wa pande watatu. Anasema Ukraine haina uoga kufanya mikutano na inatarajia ujasiri kama huo kutoka upande wa Urusi. Ni wakati wa kumaliza vita. Yaani bwana Volodymyr Zelensky anasema Putin ni muoga. Kauli hii inakuja baada ya ziara ya mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff mjini Moscow kama ambavyo nimekuambia. Na Urusi sasa wanasema hivi, wao wana condition zao ambazo wanahitaji ziweze kutekelezwa. Yaani ili uweze kukutana na Putin kuna masharti ambayo, au tunasema kuna zile regulations, kuna rules ambazo unatakiwa kuziobey, unatakiwa kuzifuata ndipo uweze kufanya mazungumzo na bwana Vladimir Putin. Mnaweza mkasema na mimi pia kwenye comment section hapo chini, mnatarajia utakuwa ni mkutano wa aina gani? Maana nakumbuka rais wa Marekani bwana Donald Trump, moja kati ya mkutano ambao waliwahi kukutana ulikuwa ni mkutano wenye tension mbaya mbovu.
Ulikuwa ni mkutano kati yake pamoja na Kim Jong Un, rais wa Korea Kaskazini pale, walikutana naye. Ase, yani ulikuwa ni mkutano hatari. Sasa nadhani huu pia utakuwa ni moja kati ya mkutano ambao utakuwa una ulinzi mkali kuliko mkutano mwingine kuwahi kutokea duniani, kwa sababu Putin pamoja na Trump of course ni watu ambao ni washikaji, yani zinaiva wana hang. Lakini waliopo nyuma ya Trump, yani wale ambao wanamshinikiza Trump ni watu ambao wanamchukia sana bwana Vladimir Putin. Lakini pia the same, watu ambao wanasimama na bwana Vladimir Putin ni watu ambao wanamchukia sana bwana Donald Trump.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.